Moja kati ya story ambayo ili make headline miaka miwili ama miaka mitatu nyuma ni story ya Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz kutokuwa sawa na kidesign fulani hivi. Tunafahamu walikuwa ni washikaji ile kinoma noma, na ikatokea mitikasi fulani hivi, ikasemekana kwamba washikaji wamegombana na hakuna ushikaji baina yao, zile posti za pamoja zikapungua, mitikasi kama hiyo, na ushikaji ulivunjikia hapo, na watu wengi, kulikuwa kuna story nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na ushikaji wao kuvunjika. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilitajwa ambavyo vimepelekea ushikaji wao kuvunjika, kwa sababu tunafahamu Diamond na Ommy Dimpoz walikuwa ni watu ambao wapo karibu ile kinoma noma, kidesign fulani hivi, mpaka walikuwa ni kama ndugu. Lakini this year imekuwa ni tofauti kidogo, kama ushikaji umerudi ile kinoma noma, na wamekuwa ni watu ambao wapo karibu ile kinoma noma. Na tunafahamu Ommy Dimpoz ni mmoja kati ya wasanii ambao wataperform katika jukwaa la Wasafi Festival ambao litaanzia kule mkoani Mtwara, na Ommy Dimpoz ni mmoja kati ya msanii ambaye yupo kwenye list ya wasanii ambao wataperform, na ushikaji wao kama hivi sasa umerudi kwa kasi ya 4G na wamekuwa wanasapotiana ile kinoma noma. Nimepita kwenye Insta story ya Diamond, nimeona ameposti video mpya ya Ommy Dimpoz ya nyimbo yake inaitwa My Queen ambayo ameiachia usiku wa jana. Sasa Diamond ameamua kumsupport mtu kama Ommy Dimpoz na ushikaji wao umerudi, na mpaka hivi sasa sababu ambayo ilipelekea ugomvi wao haijulikani kwa undani zaidi. Ilikuwa tu ni story za juu kwa juu kwamba huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, lakini hakuna yote ambaye alitoka na kusema kwamba oya, huyu anifanya hivi na huyu akanifanya hivi. Lakini ushikaji tumeona umerudi. Ommy Dimpoz amekuwa na support kazi za Diamond, Diamond amekuwa na support kazi za Ommy Dimpoz, yani hakuna ubaya ule wowote. Na hivi sasa tuseme kwamba ndio Diamond, kwa sababu alisema kwamba ukiona msanii ana perform kwenye jukwaa la Wasafi Festival ujue ni msanii ambaye ana viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo Ommy Dimpoz ni msanii ambaye yupo kwenye viwango vya hali ya juu katika list ya wasanii ambao wataperform katika jukwaa la Wasafi Festival kule mkoani Mtwara tarehe 2, na pia hivi sasa wanasapotiana ile kinoma noma. Hivi michongo imekaa vipi ya wasanii kuwa wanagombana then baada ya kipindi fulani narudi na kunakuwa kama hakuna kilichotokea hapo nyuma? Kwa sababu mimi naona kama wanawapa ubaya mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio watu ambao wanapata shida sana, kwa sababu wao wakigombana wanakuwa kama wanagawanyika, afu wakija kurudi tena mashabiki wanakurudi tena inakuwa ni ngumu kidogo. Naitwa Kudro Kaizer na TZ Trends. Drop comment yako hapo chini then baadaye sisi tutapita nayo. Until next time.